Samahani dada, samahani sana.
Wala usijali, hamna shida.
Unajua muda mwingine dadangu tunakuwa tuna stress sana, ndio maana wakati wa kupita sikukuona. Naomba unisamehe sana.
Hamna hata usijali.
Asante.
Subiri, unaelekea wapi?
Naelekea kupambana dadangu, maana mtu mweusi bila kutoka nyumbani ukapambane, huwezi kupeleka mkono kinywani. Naenda kupambana nipate chochote kitu.
Haya sawa. Basi shika hii nimekupa kama zawadi yako.
Asante.
Sawa, hakuna shida.
Asante sana dadangu.
Wewe usijali. Subiri kwanza. Hivi, wewe unakaa wapi?
Kusema kweli dadangu, mimi sina sehemu ya kuishi. Naishi kwenye majalala au kwenye vibaraza vya watu. Hivyo popote ni kambi dadangu.
Jamani, duniani kuna watu wanapitia magumu. Basi kama hutojali, naomba kuanzia leo unaishi kwetu.
Naam.
Kama hutojali, kuanzia leo naomba uje kuishi kwetu.
Asante sana dadangu, ila mimi naogopa kwa sababu nipotoka huko nimepitia manyanyaso mengi sana. Nimeishi na binadamu wamenitesa, wamenifanya mimi ndo kijakazi. Nimeteseka sana, kwa hiyo naogopa sana dadangu.
Wewe usijali, upo kwenye mikono ya mtu salama. Kila mtu na tabia yake.
Kweli dada?
Kweli kabisa.
Asante sana dadangu.
Hamna, haina haja ya kunipigia magoti, nyanyuka.
Asante sana. Kweli dada?
Kweli nyanyuka tena.
Asante sana dadangu.
Sasa twende ni huko.
Mungu akubariki. Ili hapa niende nayo.
Ili liache tu.
Asante sana.